Naam, Bwana Yesu asifiwe. Leo acha tena tuzungumzie kwa habari ya habari za mpinga Kristo na kwa habari ya chukizo la uharibifu. Sasa kuna kitu kimoja nataka leo tukajifunze ili tukawekane sawa kwa habari ya hizi nyakati za mwisho. Sasa chukizo la uharibifu ambalo tunalizungumzia hapa, na ukisoma neno la Mungu watu wengi wanaamini kwamba bado chukizo la uharibifu halijasimama katika patakatifu. Yaani watu wanakuwa wakingoja kusubiri chukizo la uharibifu. Lakini nataka nikwambie kwamba chukizo la uharibifu limeshasimama, lina zaidi ya miaka 1000 katika patakatifu. Kwa sababu gani? Pale ambapo hekalu la Mungu linabidi liwepo, Wayahudi mpaka sasa hawana hekalu. Kwa pale ambapo Yawe yanabidi aabudiwe, limejengwa kitu tofauti na hekalu la Mungu ambao ni msikiti wa Al-Aqsa, na ule msikiti Mungu anayeabudiwa pale sio Yawe. Kwa hiyo sasa hilo ndio chukizo la uharibifu ambalo limesimama, lina zaidi ya muda, lina zaidi ya miaka 1000 chukizo la uharibifu limesimama pale. Kwa hiyo Mungu anayeabudiwa mahali pale sio Yawe, sio Jehova, sio Mungu huyu wa mbingu na nchi. Kwa hiyo anayeabudiwa pale ni Mungu tofauti na huyu tunayemjua sisi wa Kristo, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Yakobo, sio anayeabudiwa pale. Kwa hiyo neno la Mungu linatoa kabisa angalizo kwamba mtakapoliona chukizo la uharibifu limesimama katika patakatifu, na asomaye na afahamu. Sasa Mtume Paulo katika nyaraka zake na Wathesalonike alisema kwamba mpaka atakapokuja yule mwana wa uasi, mwana wa uharibifu ambaye ataingia katika patakatifu ili aabudiwe kana kwamba yeye ni Mungu. Sasa pale tayari watu wanamwabudu huyo mpinga Kristo, kwa sababu mpinga Kristo ni mtu yoyote ambaye haamini kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Mungu. Na ukienda katika lile eneo ambalo upo huo msikiti wa Al-Aqsa, kwenye mlango ule msikiti utakuta maandishi yameandikwa Yesu sio mwana wa Mungu. Kwa hiyo anayeabudiwa pale ni mpinga Kristo. Chukizo la uharibifu limekwisha kusimama. Kwa hiyo sasa nini kinakwenda kutokea? Kinachokwenda kutokea ni kwamba muda wowote na saa yoyote Yesu Kristo atarudi kulichukua kanisa lake na unyakuo utatokea, kwa sababu mpinga Kristo ni yule anayekataa kwamba Yesu Kristo sio mwana wa Mungu. Kwa hiyo ule msikiti ambao umekaa pale, anayeabudiwa pale sio Yawe. Kwa hiyo na kitendo kile kinawakera wana wa Israeli. Kwa hiyo sasa hekalu lile litavunjwa, halitavunjwa kwa maombi au kwa sisi kuomba, kwa sababu pale ni unabii, lazima utimizwe kwanza. Ule unabii lazima utimizwe kwanza, na ule msikiti utavunjwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu lazima pale Mungu Yawe aabudiwe. Kwa hiyo hii vita ambayo inaendelea huko Gaza, hii vita ilianza kabisa rasmi tarehe 7 mwezi wa 10 mwaka 2023. Hili tukio baada ya sikukuu ya tarumbeta ya tarehe 18 na tarehe 19, mkataba wa amani na maendeleo uliwekwa ambao waziri mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu pamoja na mataifa mengine walienda New York, Umoja wa Mataifa, wakaweka mkataba wa amani tarehe 18 na 19, mkataba wa amani na maendeleo uliowekwa New York na mataifa yote yalikuwepo. Ule mkataba ulipowekwa, watu wote walifurahi na mataifa yote yalifurahi. Sasa Irani na nchi za Kishia wakagoma kusaini huo mkataba na akakataa kabisa. Kwa hiyo sasa baada ya kugoma kwenye sikukuu wanazosherehekea Wayahudi, kwenye sikukuu za vibanda, katika sherehe hiyo Hamas walitoka Gaza. Walipotoka Gaza wakavuka kwenye boda ya Israeli wakaua watu 1000. Kwa hiyo ndo vita ikaanzia hapo. Ndio maana mpaka leo Gaza wanapigwa sana, kwa sababu wao walikataa ule mkataba wa amani na maendeleo, pamoja Irani, Palestina na nchi zingine za Kishia za Kiislamu wakakataa. Kwa hiyo kutokea hapo vita ndio inaendelea mpaka leo. Unaona Israeli anaipiga vibaya sana Gaza. Sasa nchi zingine tena za Kiarabu ikiwemo Saudi Arabia na Misri wakakataa kufungua mipaka yao kupokea watu au kupokea watu wanaotoka Gaza, kwa sababu katika ule mkataba walikataa. Kwa hiyo wakawaambia, kwa sababu vita mlianzisha wenyewe, imalizeni wenyewe. Na kwa sababu pia walikataa kuingia kwenye ule mkataba wa amani uliosainiwa tarehe 18 na 19 New York na mataifa yote yakiwepo. Kwa hiyo sasa haya mambo yapo, fuatilia, jaribu kufuatilia mkataba uliofanyika tarehe 18 na 19 mwaka 2023 New York City, Umoja wa Mataifa. Kwa hiyo sasa hawa walikataa wenyewe kuingia kwenye mkataba wa amani na maendeleo, wakaivuka boda ya Israeli wakaua watu 1000. Leo Israeli anaichakaza Gaza. Sasa haya yote yapo kinabii. Hii ni operation ambayo inaendelea kwa ajili tu Ya maandalizi pia ya kuja kulivunja ule msikiti ili kujenga hekalu ili Mungu yawe abudiwe. Sasa hivi ule mpango wa kusaini tena huo mkataba unaonekana tena unataka kufanyika, kusaini mkataba mwingine wa amani na maendeleo. Sasa tahadhari ambayo ipo kwetu sisi wa Kristo, tusijifanye kama hatuoni mambo yanayotokea sasa hivi, tusijifanye kama hatuoni kinachoendelea, tunajifanya tunafumba macho, tunajifanya tunajifariji kwamba bado sana muda wa Yesu kurudi bado. Kuna hatari kubwa sana. Kwanza, kalenda ya Mungu duniani ni kama imeisha, kwa sababu siku moja kwa Mungu ni sawa na miaka 1000, na miaka 1000 ni sawa na siku moja. Kwa hiyo kutoka uumbaji mpaka Ibrahimu ni miaka 2000, kutoka Ibrahimu mpaka Yesu miaka 2000, kutoka Yesu mpaka sisi ni miaka 2000, kwa hiyo ni miaka 6000. Kwa hiyo umebaki mwaka mmoja, imebaki siku moja au miaka 1000, ambayo hiyo miaka 1000 Biblia inasema ni utawala Yesu Kristo, miaka 1000 duniani. Sasa Yesu analazimu kuja kutimiza unabii. Kwa sababu gani? Kuna sikukuu za Wayahudi na kwenye Torati na vitabu vimeandikwa kwamba Yesu lazima atatimiza. Kuna sikukuu Yesu ambazo hajazisherehekea, kwa hiyo lazima aje atimize unabii, na amekwisha kutimiza sikukuu tatu. Sasa kuna sikukuu moja ambayo ni sikukuu ya matarumbeta, ambayo hiyo sikukuu ya matarumbeta imekaa kinabii na imekaa kinabii kabisa. Kwa sababu gani? Huenda tukio hilo likafanyika na Masia akarudi, kwa sababu Wayahudi wenyewe wanaamini kwamba Yesu hawezi karejea Januari, hawezi karejea Februari, March, April, May, June, hawezi karejea Julai. Wayahudi wanaamini kwamba Yesu atarejea huenda katikati ya sikukuu ya matarumbeta au katika siku ya matarumbeta, wanaamini kwamba Masihi ndo anaweza akarejea. Sasa Wayahudi ambao hawakumpokea Yesu Kristo wanaamini kwamba, Wayahudi wenyewe tu wanaamini kwamba Yesu Kristo atarudi na anarudi. Kwa hiyo hiki sio kitendo cha wewe kupaniki au kukasirika. Mtumishi unaongea vitu gani? Fuatilia. Kuna sikukuu saba za Wayahudi wanazozisherehekea. Yesu kuna sikukuu ambazo hakuzitimiza na Torati inasema lazima atimize yote yaliyoandikwa. Kwa hiyo Yesu Kristo lazima ashuke, na Wayahudi wanajua kabisa Yesu anakuja, Masihi anakuja. Kwa hiyo sasa kalenda itakapoisha, Mungu ataacha kushughulika na dhambi duniani, ataliondoa kwanza kanisa. Kwanza lile hekalu na ule msikiti ambao uko pale ambapo ni patakatifu hautavunjwa kwanza mpaka kanisa liondolewe. Kwanza lazima kanisa liondolewe ili Mungu aache kushughulika sasa na mataifa, ashughulike na Israeli. Ashughulike na Israeli. Kwa hiyo sasa Mkristo usijifanye hauelewi ni nini kinachoendelea duniani. Mkristo ni kipindi ambacho inabidi uwe makini sana. Wayahudi hawana wokovu, hawana neema ya wokovu, lakini wanajua Yesu anarudi. Wanaamini kabisa kwamba Yesu anarudi na wamejiandaa kabisa kumpokea. Wanaamini Yesu anarudi na wamejiandaa. Kwa hiyo sasa wewe usijifanye kichwa kigumu, hutaki kuelewa. Ni kipindi ambacho inabidi sasa uache ile imani yako ya kukwaza kwazwa, ile imani yako uvuguvugu. Ni kipindi ambacho inabidi ukae sawa sawa kabisa na Mungu. Ni kipindi ambacho inabidi usicheze na hizi sikukuu za Kiyahudi ambazo ziko ndio, kwa sababu hizi zimekaa kinabii, hazijakaa kibahati mbaya. Ndio maana Yesu alisema kwa mtini jifunzeni, mtini ni taifa la Israeli. Kwa hiyo usikae kizembe kizembe ukafikiri kwamba kuna muda bado sana. Kwa hiyo mimi ninavyoona, kwa jinsi ninavyoangalia na ninavyosoma Biblia na kufuatilia na kuangalia mambo yanavyoenda, yani tunaweza tusimalize miaka 4, tunaweza tusimalize miaka 4, tunaweza tusifike hata hiyo miaka 4, ni muda wowote, saa yote. Mimi siku sijui, mimi sasa sijui. Ndio maana watu wengi wanajaribu kuhisi huenda kwenye sherehe ya matarumbeta ya mwezi ujao likatokea la kutokea. Kwa hiyo mimi sijui siku, sijui saa, lakini kaa mkao wa kwenda kumpokea Yesu. Kwa hiyo achana na mambo ambayo hayana faida kwenye utumishi wako. Kila siku ninawaambia kwa habari za huyu Yesu Kristo. Itafika mahali sasa hamtaisikia tena hii sauti. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye ni mpinga Kristo ni yoyote siamini kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Mungu, huyo ni mpinga Kristo. Kuweni makini, kuweni makini. Yesu anarudi. Lazima tutubu, lazima tujitakase, lazima tujisafishe, lazima tutengeneze mambo ambayo tunaona hayapo sawa, tatufanya tubaki. Kwa hiyo take care.